Qail almautu
Uwepo wa mwakilishi wa Mheshimiwa Rais tu hapa
sadaqa rasuluhu
imenitia moyo sana kwamba ile kazi ninayofanya kumbe inapendwa, kazi ninayofanya ni nzuri.
Watukufu ndugu zangu,
Lakini mimi nasema kwamba wanaonitukana kwenye mtandao sasa hivi wananikosea.
hafla hii
Sasa hivi mimi niko kwenye kipindi kigumu sana cha kupoteza mke wangu.
imetukusanya
Alifariki mke wangu.
munasaba wa kuondokewa
Kwa nini watu wanamtukana mke wangu leo? Kama nimewakosea, nimewakosea mimi.
na mmoja kati yetu
Kama nilikuwa nafanya ambayo hayawafurahishi wao, nimeyafanya mimi.
tuliokuwa tukiishi naye
Mariam bin Ali anawahusu nini? Kwa nini wamtukane mke wangu sasa hivi?
naye na amali mbalimbali
Kwa nini wamlaani mke wangu sasa hivi? Mke wangu yeye alijiondoa kabisa, akaniambia ulimwengu wako ni ulimwengu wako.
lakini pia
Mimi sitaki hata kuonekana kwenye media.
tukishirikiana naye katika maisha haya ya ulimwengu.
Ndio maana mlikuwa mnamuona mara moja moja, tena hata hataki, ni mimi nalazimisha. Akaniambia ulimwengu wako ulimwengu wangu, wewe ulimwengu wako ulikuwa ulimwengu wa dini.
Leo hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Mungu amchukua, watu wananitukana mimi kwenye mtandao, nimewakosea nini? Au mke wangu amewakosea?
amepitisha amri yake
Kama nimewakosea, nimewakosea mimi. Kama nimefanya ambao hayawafurahishi wao, nimeyafanya mimi, wanitukane mimi.
ile aliyoisema katika Qur'ani tukufu, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha,
Wasimtukane mke wangu. Wakinitukana mke wangu ananiumiza zaidi. Lakini kama lengo lao ni kuniumiza, sawa, wamefanikiwa.
Mwenyezi Mungu kamwe hatoichelewesha.
Asalamu alaykum. Baada ya kwa kuwa tumepata hitilafu kidogo ya mitambo yetu, basi tunaomba tusikilizane kwa dakika moja. Naomba utulivu. Jambo la kwanza, wapo watu wengi wamehudhuria hapa, lakini kwa niaba ya mzee wa pia anatambua uwepo wa Santi Mtola, Tapsea, lakini na viongozi mbalimbali akiwemo diwani mstaafu Mtarawani. Sasa tumepata ugeni hapa kwa naibu wetu waziri Mwinjuma. Sasa kwa sababu ya hitilafu ya mitambo yetu, tuomba waandishi wa habari mgeukie kule alipo ili naibu waziri apate kutoa salamu za serikali. Kisha baada ya salamu zake, basi itakuwa ratiba inayofuata ni ya kuelekea eneo la makaburini. Na makaburi, marehemu atazikwa katika eneo la kifamilia. Eneo lilochaguliwa ni eneo la familia. Zamani angeenda kuzikwa Kisutu au Sinza au wapi, lakini anakwenda kuzikwa kwenye eneo la kifamilia. Hilo tunaomba liwekwe wazi. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu kwa ajili ya salamu za serikali.
Naibu Waziri, lakini karibu kwa neno.
Pole sote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Poleni sote na hasa pole kwa mjomba MRSHO MPOTO na familia yake. Kama ambavyo habari mnazifahamu, mjomba amefiwa na mwenza wake, amefiwa na mkewe. Moja ya misiba mikubwa kabisa, hata kwenye dini yetu inatajwa msiba wa mume au msiba wa mke ni msiba mkubwa zaidi ambao unaweza kumpata mtu. Kwa hivyo sisi tumekuja mmoja mjomba kama mwenzetu, mwana sana mwenzetu, tumekuja kumfariji, tumekuja kumtia joto, lakini kwa niaba ya serikali pia, uwepo wa serikali na mjomba amekuwa akifanya kazi na sisi kwenye mambo mbalimbali, kutusaidia kufikisha ujumbe kwa Watanzania wenzetu, yale mambo ambayo yanafanywa na serikali. Kwa hivyo uwepo wa serikali hapa ilikuwa ni jambo la lazima. Kwa hivyo tumekuja kumtia joto, tunafahamu hakuna maneno yoyote wala hakuna jambo lolote tunaweza kulisema.